Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Katoliki Moshi Online TV, ni matumaini yetu kabisa ubuheri wa afya, na nina ripoti nikitokea katika chuo cha Huruma. Basi hii ni historia fupi ya chuo hichi tangu hapo awali kilipoanzishwa hadi leo hii kinapofikia mahafali ya 37. Tumepata sawa kukutana na walimu, wanafunzi pamoja na mkuu wa chuo akituelezea ni kwa namna gani chuo hichi ambapo kimekuwa kikiendelea siku hadi siku. Kwa nami ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Charles Kilati. Wote kwa pamoja tunakusihi sana uendelee kuwa karibu na Katoliki Moshi Online TV, hususan kwa kipindi hichi ambapo utapata kukifahamu vizuri kabisa chuo hichi kutokea hapa Huruma wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro.
Ndugu watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, kwa majina naitwa Sister Clara Mushi, mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya na sayansi shirikishi Huruma. Taasisi hii ilianza mwaka 1983 ikilianzishwa na Sister Bernardina Alspach kutoka Uswizi. Huyu alikuwa mganga mkuu wa hospitali ya Huruma, kwa sababu wakati huo tulikuwa bado hatujawa na masista wazalendo wa kuongoza hospitali. Aliona uchache wa uuguzi, akaamua kuanza chuo cha uuguzi, hivyo kilianza kama chuo. Alikuwa anaongoza chuo hiki alikuwa Sister Charles, na aliongoza chuo hiki mpaka 1995 alipopokea Sister Evarista Laswai ambaye aliongoza chuo mpaka 2014, ndipo akapokea Sister Clara Mushi ambaye ndiye ninaongea hapa sasa hivi. Chuo hiki kinaongozwa na kimemilikiwa na shirika la masista Bibi Yetu wa Kilimanjaro ambaye mmiliki mkuu ni Sister Teresia Bureta. Chuo kinakuwa siku kwa siku, tunamshukuru Mungu. Kilikuwa kinaitwa chuo mpaka 2014 kilipopewa hadhi ya kuwa taasisi kutoa kozi mbalimbali kama vile uuguzi na ukunga, utabibu yani clinical medicine, pamoja na ustawi wa jamii social work. Chuo kimeendelea kukua na tunatamani sana tutoe kozi ya degree badala ya diploma ambayo tumeitoa kwa muda mrefu tangu 1992. Ndio maana management pamoja na mmiliki na bodi ya chuo wakaamua kujenga jengo kubwa ambalo litakidhi mahitaji ya jamii kwa kutoa ngazi ya juu, yani kutoa degree. Jengo tumelianza na ndio tunataka kulifanyia harambee, maana tumekwama kutokana na hali ya uchumi na momonyoko wa uchumi katika ulimwengu. Tunakaribisha wahisani wengi kutusaidia ili jengo hili limalizike, tuweze kuhudumia jamii ya Mungu kutokana na uhitaji, na tutoe huduma ya uweledi ya watu ambao wamesoma na wana ufanisi mkubwa wa kufanya kazi kama wanavyofanya sasa, lakini tunataka tutoe elimu ya juu ili waweze kutoa huduma kwa weledi zaidi. Ndugu watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, taasisi yetu ina moto, ina mwondoko na ina filosofi yake. Mission ya taasisi yetu ni kutoa wanafunzi walio bora kuliko wanafunzi wengine ulimwenguni pote na wa kutoa huduma bora kwa wagonjwa. Na misheni yetu ni kwamba tunatoa elimu kutokana na uhitaji wa watu wote duniani bila kuangalia rangi, taifa, dini au kitu gani. Tunapokea watu wote kuwahudumia, lakini hasa tunaamini kwamba elimu tunayoitoa hapa ni kusaidia jamii popote ulimwenguni, tukijua kwamba sisi ni wanadamu, tunatoa huduma, lakini tunaamini Mungu ndiye anaponyesha. Ndiyo imani yetu kubwa katika taasisi yetu. Tunamshukuru Mungu kwa neema zake katika taasisi hii, maana tunapata vijana wanaotoka sehemu mbalimbali kuja kusoma kwenye taasisi hii ya HURUMA, na wanafaulu vizuri na kufanya kazi na kupata kazi sehemu mbalimbali ndani ya nje ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Karibuni sana wananchi wote, hasa ndugu watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, mje mtuunge mkono, mshirikiane na sisi na zaidi sana kutuombea ili tuweze kufikia malengo tajwa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Dastan Andrew Maige, ni mdhibiti bora ndani ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi HURUMA, Quality Assurance Officer. Nahusika na masuala ya kudhibiti ubora shughuli zote zinazoendelea ndani ya chuo hiki ambacho chuo kongwe kabisa ndani ya wilaya ya Rombo, ambacho kinatoa kozi tofauti tofauti za afya pia na za masuala ya kijamii. Chuo chetu kinatoa kozi ya clinical medicine, utabibu, na pia kinatoa kozi ya uuguzi, nursing and midwife. Pia tunatoa kozi ya ustawi wa jamii, social work. Tumeweza kujizatiti kuweza kutoa programu hizi kwa ufanisi zaidi. Mnamo mwaka 1986 Taasisi ya Afya na Sayansi Shirikishi HURUMA iliweza kufunguliwa na Hayati Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili ya Tanzania. Taasisi ya Afya na Sayansi Shirikishi HURUMA iliweza kuanzisha kozi ya uuguzi na ukunga. Chuo hiki kiliweza kupambana na kuweza kupambana kufikia hatua ya kuweza kutoa kozi mbalimbali kama kozi ya utabibu, clinical medicine, na kozi ya ustawi wa jamii, yani social work. Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi HURUMA ni mahiri kwa kutoa wataalamu bora wa fani mbalimbali ambao wanapatikana ndani ya chuo hiki. Kozi ya utabibu ni kozi ambayo inatoa clinical medicine, yani ni madaktari wasaidizi ambao wanafanya kazi katika idara ya afya. Pia taasisi hii ina umahiri ya kuwa na walimu wenye uweledi mkubwa sana katika kutoa maarifa ndani, it means tunaposema darasani, pia na mazoezi ya vitendo, maeneo ya kufanyia mazoezi ya vitendo, yani hospitalini. Sambamba na hilo, kozi ya uuguzi na ukunga, walimu waliobobea katika masuala zima ya uuguzi na ukunga ambao wanatoa maarifa na uwezo mkubwa wa wanafunzi ambao wameweza kupata ajira ndani na nje ya Tanzania, yani internal and external of the country. Sambamba na hilo, chuo hiki kimeweza kutoa kozi ya ustawi wa jamii, yani maafisa ustawi wa jamii ambao wameweza kutoa huduma sehemu mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Chuo hiki kina uwezo mkubwa wa kuweza kuendesha kozi tofauti tofauti, lakini mpaka sasa chuo hiki kinakimbilia kwenda kutoa elimu ya juu, yani ngazi ya chuo kikuu. Sambamba na hilo, chuo hiki cha Afya na Sayansi Shirikishi HURUMA ambapo kinapatikana Rombo peke yake, ni chuo pekee ambacho kinatoa kozi za afya pia na kozi za masuala ya ustawi wa jamii. Sambamba na hilo, chuo hiki kinajihusisha na masuala ya ujasiriamali mbalimbali. Kuna swala la mifugo kama kuku, ng'ombe. Mifugo hii ni miradi ya chuo hiki ambacho kinapambana kuhakikisha kwamba chuo kinaweza kuwa na miradi ambayo kitaendeshwa na miradi hii. Sambamba na hiyo, kuna miradi ya kilimo pamoja na swala zima la mradi wa ndizi. Chuo hiki kinajihusisha pia na masuala ya biashara, kuwa na kantini na maduka ya chuo. Sambamba na hilo, chuo hiki bado kinaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kinakuwa chuo bora ndani na nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Tukiachana na hilo, chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi HURUMA pia kinaendana na kasi kubwa ya mapambano ya kutoa wataalamu na wakufunzi waliokuwa bora. Pia kinatoa nafasi ya kuweza kuwasomesha wakufunzi katika ngazi tofauti tofauti. Sambamba na hilo, chuo hiki kinaenda kupambana sasa kuanzia kilipotoka kutoka kwenye ngazi ya diploma kwenda kwenye ngazi ya chuo kikuu, na mpaka sasa chuo hiki kinapambana kuhakikisha kinapata ufadhili wa kuweza kumalizia jengo kubwa ambalo itakuwa jengo la kipekee ndani ya wilaya ya Rombo, jengo la kipekee ndani ya mkoa wa Kilimanjaro ambalo litaenda kusimamisha ndani ya wilaya ya Rombo kuwa na chuo kikuu ambazo fani mbalimbali ambazo zinategemea kwenda kuanzishwa ndani ya chuo hiki cha HURUMA. Ndugu na jamaa wote waliopo ndani na nje ya wilaya ya Rombo wanakaribishwa katika kuunga jitihada za chuo hiki ambacho kina malengo mazuri, hususan kutoa wataalamu waliokuwa bora kwenda kusaidia taifa hili tu la Tanzania. Sio leo wala sio kesho, bali ni daima wataalamu hawa wataendelea kuishi kwenye maisha ya Watanzania katika kutoa huduma iliyokuwa bora kwa kila Mtanzania. Chuo hiki pia kina mazingira rafiki kwa wanafunzi wote ambao wanafika mahali hapa. Tuna mazingira rafiki na pia tuna walimu wabobezi. Mazingira rafiki, tuna chumba cha computer lab ambapo wanafunzi wetu wanapata umahiri wa kompyuta. Tuna library ambapo wanafunzi wetu wanapata nafasi ya kuweza kujisomea, nafasi mbalimbali ya kuweza kudiscuss. Sambamba na hilo, tuna maeneo ambayo watafanya skills lab ambazo wataenda kufanya mazoezi yao practical. Pia tuna lab ambayo tunaita kwa ajili ya masuala zima ya microscope. Kwa sambamba na hilo, chuo chetu kinatoa nafasi kubwa ya malazi. Tuna madormitory, tuna mabweni ambayo wanafunzi wetu wanapata sehemu ya kupumzika. Tukiachana hapo, huduma zote zinapatikana ndani ya chuo hiki. Kuanzia mwanafunzi anapoingia mpaka anapomaliza, anapatiwa huduma zote za chakula pamoja na malazi ndani ya chuo chetu. Chuo hiki kina walimu waliobobea. Pia tuna mazingira rafiki kwa wanafunzi wetu ambao wanapatikana ndani ya chuo chetu.
Kwa majina naitwa Janita Cleophas, ni muuguzi mwanafunzi katika chuo cha Huruma.
Kwa majina naitwa Josephine Gerard, mwanafunzi muuguzi katika chuo cha Huruma. Najivunia kusoma katika chuo changu kwani kina walimu wazuri waliobobea katika fani zao za ufundishaji, na maanisha kwenye swala la theory na practical.
Of course najisikia vizuri sana kuwepo katika chuo hiki cha Huruma kwa sababu huduma nazopata ni nzuri, walimu wanatufundisha vizuri, mazingira yetu yako vizuri, kwa hiyo tunaishi kwa amani na furaha.
Kwa hiyo nawakaribisha wazazi na wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4 au cha 6 katika chuo chetu cha Huruma.
My name is Yuri Ayubu. I'm a second year clinical medicine student at Huruma Institute of Health and Allied Science.
My name is Dawson Peter James, a second year student.
I'm proud to be a student at Huruma Institute of Health and Allied Science because it is a college which has good infrastructure to fulfill the dreams of the student. And I, as a student at Huruma Institute of Health and Allied Science, I'm expecting to be a specialist who could serve people internationally and nationwide to save the life of the people. And I welcome you as the students who wish to fulfill your dreams to come at Huruma Institute of Health and Allied Science to fulfill your dream. Thank you.
Kwa majina ninaitwa Sunday Kilian Christopher.
My name is Wilfrida Simon Alphonse, a social work student at Huruma Institute of Health and Allied Sciences. So far, I'm proud to be at Huruma Institute of Health and Allied Sciences because of the good infrastructure and conducive environment. And also, my expectation is to be a good social worker who will fulfill the needs of the society and who will be able to work inside and outside the country. So most welcome for those students who wish to fulfill their dreams to Huruma Institute of Health and Allied Sciences.
Basi hiyo ni historia fupi ambayo umeipata kutokea katika chuo hiki cha Huruma. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Charles Kilati. Wote kwa pamoja tunakusihi sana uendelee kuwa karibu na Catholic Moshi Online TV kwa vipindi vinavyoendelea. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kuweka comment yako kistaarabu katika video zote ambazo zinapita kutokea hapa katika page ya YouTube. Lakini pia nikusihi sana uweze kutembelea katika page zetu nyingine za mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia TikTok, nazungumzia Instagram pamoja na Facebook. Pita huko kote, andika kwa Kiswahili kabisa Catholic Moshi Online TV. Utakwenda kujipatia mengi na yenye manufaa, hususani kufahamu wito wako, afya na mengine zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa bye bye.